إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، mbele yetu kuna ibada tukufu, ibadatun jalilatun jamilatun wajiba. Kuna ibada tukufu, tena ibada mzuri, tena ibada ya lazima, ala wa hiya zakatul fitr. Nayo tambueni ni ibada ya zakatul fitr. Ibadallah, tajibu zakatul fitr ala almuslim alhayy dhakaran au untha au saghiran au kabiran حرا أو عبدا، لما صح أن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. عباد الله، ibada ya zakatul fitr ni lazima, ni wajib juu ya kila Muislamu aliye hai, ni mamoja sawa sawa, ni mwanamme au mwanamke au mtoto mdogo au mkubwa au awe muungwana au awe mtumwa. Katika yale ambayo yamesihi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr, amefaradhisha zakatul fitr sa'an min tamrin, pishi moja ya tende, au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya ngano, ala al-'abdi wal-hurr, kwa mtumwa kadhalika na muungwana, wadhakari wal-untha, kadhalika mwanamme na mwanamke. Kisha akasema was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin, na mdogo na mkubwa katika Waislamu. Ibadallah, kutokana na wajibu wa jambo hili, ila wajibiha, wajibu wake, ala haula jami'an, kwa wote hawa waliotajwa katika hadithi hii, dhahaba ammatul fuqaha, wamekwenda wanachuoni wengi kuwa ni wajibu kwa kila Waislamu ambao wametajwa hapa, sawa sawa ni mkubwa au mdogo, muungwana au mtumwa, au mwanamke au mwanamme. Ibadallah, na hikma ya zakatul fitr kama ilivyotajwa katika hadithi nyingine ambayo ni hadithi sahihi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, amesema kuwa farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr, akasema tu'mata, au kabla ya hapo tuhratan lis-saimi min al-laghwi war-rafath, ni amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr kuwa ni tuhratan, ni tahara, ni kwa ajili ya kumtaharisha Lisaimi, yule aliyefunga, min al-laghwi warrafath, kutokana na upumbavu, warrafath, na maneno machafu ambayo aliyazungumza katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo zakatul fitr inakuja kuziba dosar al-khalal iliyotokezea katika siamu ya mtu, zile dosari ndogo ndogo ambayo kila mmoja wetu ako nazo, basi zakatul fitr inakuja kuziziba dosari zile na matobo yale katika funga. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa tu'matan lilmasaki, na hiyo zakatul fitr ni chakula kwa ajili ya maskini. Ibadallah, zakatul fitr kadhalika aljanin alladhi fi batni ummihi, aljanini kile kitoto kidogo au ile mimba ambayo iko katika tumbo la mama yake, la yajibu ikhraju zakatul fitr anhu, si lazima kuitolea zakatul fitr mimba, lakin inma yustahabbu biittifaqi almadhahib alarba'a, lakini inapendekezwa kumtolea kile kitoto ambacho kiko katika tumbo la mama yake mimba kwa makubaliano ya madhehebu zote nne. Ni sunna kufanya hivyo, wala si lazima. Wakana salafu salih yukhrijunaha anhum, na ilikuwa salafu salih wakizitolea mimba zile ambazo za wake zao kwa ajili ya zakatul fitr, lakini ni sunna wala si lazima. Kadhalika almajnun, mwenda wazimu, yajibu ikhraju zakatul fitr anhu, ni lazima mwenda wazimu kumtolea zakatul fitr, lidukhulihi fi umumi qawlihi, kwa kuingia kwake katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fardhu zakat alfitr ala kulli nafsin min almuslimin, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitr katika kila nafsi katika Waislamu. Wakaenda wanachuoni wakasema wa huwa min anfusil muslimin, na huyo mwenda wazimu ni katika nafsi za Waislamu. Wa ila hadha dhahaba al-a'immatu al-arba'a wadh-dhahiriyya wa ghayruhum, na juu ya msimamo huu kuwa mwenda wazimu itafaa kutolewa zakatul fitr, bali ni wajib, ndiyo kauli ya madhhabi zote nne, kadhalika madhhabi ya dhahiriyya na wengineo. Ibadallah, ni kipi cha kutolewa zakatul fitr? Wanachuoni wengi wanasema tukhraju zakatul fitr inda akthari alfuqaha min ghalib quti albalad, ni kile chakula ambacho kinaliwa zaidi katika mji, sawaun kana tamran au sha'iran au burran au dharratan au ruzzan ila ma dhalik, chochote kile, ikiwa ni tende au ngano au chochote kile ambacho ni chakula cha mji au mchele. Katika miji yetu hii ya pwani ya Afrika Mashariki, ni chakula ambacho sehemu nyingi ni wali au ni chakula cha mchele au ni mchele. Kwa mchele ndo ambao utatolewa zakatul fitr, wala si chingine kwa hizi katika hizi nchi zetu za mwambao. Ibadallah, mata tukhraju zakatul fitr? Wakati gani inatolewa zakatul fitr? Au kabla ya hapo ni kiasi gani? Kwanza kima cha zakatul fitr ni kiasi gani? Kiasi cha zakatul fitr kama ilivyokuja katika hadithi ni sa'an, ni pishi moja, lakini sa'un min ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni ile pishi iliyotajwa katika hadithi, ni pishi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bilwazni almuasir, lakini kwa kipimo cha zama zetu hizi pishi inakusudiwa, anasema baina kilowaini wa nisf ila rubu', ni sawasawa takriban kilo 2.5 au kilo 2.25, lakini alahwat ihtiyatan, kujinasua na makosa, ni bora zaidi kutoa kilo 3 kama una uwezo, na kama huna uwezo toa kilo 2.5 ndio bora zaidi. Ibadallah, wakati gani inatolewa zakatul fitr? Zakatul fitr tukhraju qabla al-Eid biyawmayn au yawm, inatolewa zakatul fitr kabla ya Eid kwa siku mbili au siku moja kabla ya Eid inafaa, na hii ni waktul jawaz, wakati wa kufaa kutoa. Lakini al-afdal, lakini iliyo bora zaidi biittifaqi al-ulama, kwa makubaliano wanachuoni wote, an tukhraja fi yawm Eid al-fitr ba'da salati fajrihi wa qabla salati al-Eid, ni kutolewa hiyo zakatul fitr baada ya sala ya alfajiri na kabla ya kwenda kuswali swala ya Eid pale katikati baada ya swala ya alfajiri. Hii ndio alwaqtul fadila, wakati wa ubora ni wakati huu.
Lima sahha anna Ibn Umar radiyallahu anhuma, kwa yale yaliyothibiti kutoka kwa Ibn Umar, Allah mradhi yeye na baba yake, akasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr, amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr, wa amara biha an tuadda qabla khuruj an-nas ila as-salah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha hiyo zakatul fitr itolewe kabla ya watu kutoka kuelekea katika sala. Kwa hiyo bora zaidi ni baada ya sala ya alfajiri na kabla kwenda kuswali sala ya Eid, usitoe baada ya sala ya Eid. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، kuna jambo jingine au mas'alatu muhimma, masala muhimu kabla ya kuteremka katika mimbar, nayo ni masala, mambo ni mingi, lakini kwa ikhtisar, suala kutolewa zakatul fitr nuqudan, pesa. Ibadallah, tambueni kuwa jambo hili la yajuz an tukhraja zakatul fitr nuqudan, haifai kutoa zakatul fitr pesa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye ambaye faradhaha, alifaradhisha zakatul fitr, wa akhrajaha ta'aman, kisha yeye akatoa chakula. Kadhalika huwa wa ashabuhu alkiram, kadhalika yeye na masahaba wake watukufu, fi zamanihi, katika wakati wake yuko hai, wa baada wafatihi, na baada ya kufariki kwake, wote walikuwa wakitoa chakula. Walam yunqal an ahad min as-salaf as-salih, wala haijapokelewa kutoka kwa yoyote kutoka kwa wema waliotangulia ilikuwa wakitoa zakatul fitr pesa. Allahumma, isipokuwa kama wewe utatoa chakula mchele kisha ukamwambia maskini, basi chukua na hicho upate kijio au upate kitoweo, haina shida, lakini utoe mchele, utoe chakula, kama ilivyokuja katika hadithi, tu'matan lilmasakin, ni chakula kwa ajili ya maskini. Ibadallah, kadhalika wametaja wanachuoni kuhusiana na jambo hili ni kwenda kinyume na sunna bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, bora ya mwongozo ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba zake, ambao wao walitoa chakula wala hawakutoa pesa. Ibadallah, qala alfaqihan, wamesema wanachuoni wawili wa fiqh, Iyad al-Maliki, al-Imam Iyad al-Maliki, mmoja katika wanachuoni wa madhhabi ya Malikiyya, kadhalika an-Nawawi ash-Shafi'i, kadhalika ametaja al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i, wakasema walam yujiz ammatul ulama ikhraj al-qima, wala hawajajuzisha, wanaona haifai wanachuoni wingi kutoa pesa, ndio maana kutoa kima ya zakatul fitr. Wakasema wanachuoni, waman kharajaha nuqudan, na yoyote atakayetoa pesa, lam tujzihu inda akthari alfuqaha, haitomtosheleza zakatul fitr yake kwa wanachuoni wingi. Waman akhrajaha ta'aman, na yoyote atakayetoa chakula, ajzaathu inda jamii alulama, itafaa zakatul fitr yake kwa wanachuoni wote, kwa kutoa chakula wala usitoe pesa. Kadhalika ibadallah, leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam fima rawahu Tirmidhi, katika yale aliyopokea Imamu Tirmidhi anasema afdalu sadaqati sadaqatu fi Ramadan, bora zaidi ya sadaka ni sadaka ile ambayo imetolewa katika mwezi wa Ramadhan. Usizembee wewe Muislam, toa chochote wala ushimia. Na sadaka katika siku ya Ijumaa unalipwa maradufu. Baadhi ya ahlul ilmi ilikuwa wakikosa cha kutoa wanatoa japo mkate, lakini Ijumaa lazima mtu atoe sadaka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين. واقم الصلاه.